Bwana, karibu sana kwenye chaneli yetu. Leo nakuja kuelezea jinsi gani unaweza ukatranslate maneno, unaweza ukatranslate message kupitia Google Translate. Yani kama umechukua mkeka wa message, yani maandishi marefu ya message, unaweza ukabadilisha yakawa kwa Kiingereza. Wengi waga wanatumia ambayo maandishi yanakuwa ni mafupi ndipo wanapo translate, lakini hii una uwezo wa kutranslate yani mkeka wa message, yani mkeka wa maandishi mrefu unaweza ukatranslate. Kwa hiyo ngoja nikuonyeshe jinsi gani ambayo unaweza ukafanya ili mradi kuweza kubadili hayo maneno yako au maandishi. Kwanza unaingia kwenye Play Store ili mradi uweze kudownload hiyo app ambayo ina uwezo wa kubadili maandishi yako kwa Kiswahili kwenda Kiingereza. Unaingia kwenye search hapo, ukisha search utaandika Google Translate. Ngoja tutumie Swahili, yes, dictionary, Swahili English Dictionary. Kwa hiyo ukishaingia hapo utaitafuta app yenyewe ni hii hapa hii. Mimi tayari nimesha i-download. Kwa hiyo kama hujai download uta download, ila kwa sababu mimi nimesha download tayari, kitu ninachofanya hapa ni kuifungua tu. Kwa hiyo nita open. Nikisha open hapa imekuja kama jinsi unavyoona. Ina maana hapa natakiwa niandike kwa Kiswahili hapa, huku ndo ambako inakujibadili. Kama Kiingereza basi utaweka Kiingereza, na kama Kiswahili utakliki Kiswahili. Kwa hiyo utakliki hapa kwenye Kiswahili, unaandika kwa mfano
How can I change words in English language? How can I change words in English language?
Nawezaje kubadili maneno kwa lugha ya Kiingereza?
How can I change words in English language?
yeah. Kwa hiyo nadhani tumeelewana jinsi gani ya kubadilisha. Kwa hiyo hapo una uwezekano ukayakopi, kwa mfano kama hivyo umebadilisha kwa imekuwa kwa Kiingereza, umebadilisha kwa Kiingereza, unayakopi, utaenda kuyapaste, ila nitakuja kukuelekeza jinsi gani ya kukopi